Like unajua mtu ukichukana na mtu hata kama ni matured, venye wewe mtakaa na yeye, venye unamuonyesha, yani mwanamke ndio mi najua mwanamke ndio uchange mwanaume venye yako, unaona.
Eh, jambo. Mwanaume eh.
So mi nilikuwa na hope maybe one day atache. Alikuwa ananiambia nitakukulia hapa ikiwa kama hii ndio itakuwa the last time kumeet mi na wewe, hakuna venye.
Alikuwa anataka akukulie pale mumalizanie pale.
Eh, akaniambia kama hii ndio itakuwa tena the last time mimi na wewe kuonana, siwezi kuacha, sijui nini na nini. Mimi nimekutrust since when?
Basi
CD imetokania wapi? Hatujai lalanisha na CD. Hii imekujania aje?
Simebo labda hiyo.
Nijibu, nijibu, nijibu haraka, nijibu.
Tulia kwanza. Sasa.
Kwani mechi after all those rounds tumeenda usiku mzima, si bado uko na nguvu ya kuamsha ukuje ukule dem mwingine kwa nyumba, si ndio?
Lazima tuende kwa nyumba. Twende.
so madam, bro, mimi
Ni nini?
Niachilie.
Ni nini bwana?
siingilii mambo yenu.
Ndio tuende bwana.
Siendi.
Nitakutandika kofi. Kuja twende.
Siendi, hata kunipiga pia wewe.
Unanipiga.
Eh, tashikana.
Bro, shida yako ni nini? Bro, msikulania na hapa nani?
Wewe ni nini bwana? Wewe ni nini bwana? Wewe ni nini? Shida yako ni gani? Kazi ya watu wawili inakutafuta nini?
Okay, nimetoka bro. Basi ongea. Wewe beba mtu wako peleka huko. Wewe amka, mtoka hapa muende. Amka.
Twende.
Wewe amka.
Wewe utoka hapo.
Guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Masaa ni saa 9. We nilianzana na hawa watu saa 8, saa hii ni saa 9, nataka nitoke kidogo. Labda niachie ndugu yangu Nam naye pia aingie afanye mambo yake, sababu nimechoka. Tumesukumana na huyu msee vibaya sana na siwezi endelea kazi kukiwa hivyo. Nataka niache Nam, Otis na Marcus nao kwa street waendelee kufanya kazi kidogo. So if you see any video uploaded by Nam, elewa nimemwachia sababu mambo ni mengi. So without wasting a lot of time here, as Kito Smart KE TV, we are here to do some follow up kuhusu mwanadada wetu and the other guy called bwana alikuwa anaitwa Bernard.
Tena
Mambo yamekuwa mengi na before you continue watching manze, nasemanga tuko na dawa ya kuuza, dawa za kienyeji. Tunatibu tumbo, magonjwa za zinaa, kusikia kama mkojo wako inatoa ikiwa chafu, tunatibu vitu ndogo ndogo. Na kama uko na magonjwa yoyote ya tumbo, wapi, hizi vitu ndogo ndogo manze, unaweza pata dawa kulingana na ugonjwa uko nayo. Tunatibu gonoria, kaswende, kisununu, hizo zote tunatibu. Bado tunapeana dawa kwa watu ambao wanaumwa na tumbo za chini, mostly kwa wanawake. Bado tunatibu tu ulcers na zile zingine. Without forgetting the most kitu inasumbua sana watu kuacha pombe. Pia tunauza dawa za watu kuacha pombe. Unakunywanga pombe?
kidogo.
Unakunywanga kidogo.
Mm.
Unatamani kuacha pombe ama hutaki kuacha?
Natamani pia kuacha juu sometimes si eti inakuanga ni kitu, sometimes ni kitu unaendanga hivi unakuwa addicted but unatamani kuacha but unajikuta umeshakunywa.
E, si, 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 sisi tunapeananga dawa ya mtu kuacha pombe.
Aha.
Ukitaka kuacha pombe manze, kuna tupigia simu, namba inakuanga hapa chini ya screen kama hatujaipatana, unatupigia simu tunakupea dawa, mtu akanaacha pombe.
Mhm. Aha. Mhm. Oh.
So with
Na kwenyu unaweza wapata aje kwa maofisi, yani ofisi zenyu?
kutupata sisi ofisi zetu tunatoka maeneo hii ya Roysambu.
Ehe.
Nakaa ofisi zetu ziko pale mbele, hapo ndo tunapeananga dawa.
Mhm. Mhm.
Ama unaweza kuja kwa ofisi pale, kama bado uko mbali tunakutumanishia dawa.
Oh, mnafanya everywhere delivery.
Tunafanya countrywide. Hata kuna zingine tumetumanisha mpaka Tanzania, Uganda, hata kuna zingine nimeweka kwa gari zimeenda majuu.
Aha. Aha.
Ulisema ulikuwa sijui Qatar ama ulikuwa wapi?
Oh. Hey, nilikuwa Qatar.
Ulikuwa Qatar, tumetumanisha dawa zimeenda huko.
Nilikuwa Doha. Mhm.
Ulikuwa state gani?
Doha.
Doha.
Mm.
Ulikuwa state ya Doha.
Eh.
Mnaitanga state ama state?
Ilikuwa ni state Doha.
State Doha.
Eh.
Yes, so kwa watu wa Doha wote kwa huyu tunasema thank you and I appreciate. Manze, tuko hapa na tunataka tuongee maswala kidogo mimi na ulisema ni Triza.
Mhm. Triza.
Triza kuhusu mambo yenye iko.
Mhm. Hey.
Triza, nikuulize, how are you?
Hey. I'm fine.
My name is Kito.
But saizi iko poa.
But saizi uko poa.
Eh.
Ningependa kuuliza, how have you been staying with this guy?
Kwangu mimi for the time yenye tulipatana at least ilikuwa ni sawa, sikuwa nimemlearn vizuri, then nikakuja nikapata job ikabidi nimeenda.
Hmm?
So for the time tulikuwa tunaishi tu vizuri, tunaongea naye vizuri, chatting tulikuwa tuna chat na yeye, kuongea na video call anytime, but sikuwa imshuku anything, but venye nimekuja hivi sasa, venye nimepata hii ndio imenistua, but sometimes tukiwa tumekaa naye kwa nyumba nilikuwa naona ananitext ananiambia maana ni simu ya job nini nini. I'm like hata mimi niko na kazi, mbona wewe every time uko kazi unipei time? But ni ile ile mood yenye tuko nayo mzuri na ile and then huyu mtu amjakuwa mko naye sawa, unakanyangia tu, but nilikuwa najuanga tu maybe kuna kitu inaendelea, but nanyamazia tu mimi.
Unakanyagia. Hebu nikuulize Triza, how old are you?
Mimi niko 26.
26.
Yeah.
Imagine wewe ni mkubwa kwa huyu kijana. Sio kijana unamshindia na miaka 3.
Namshindia na miaka 3, but sasa mi nilimpendeanga. Unajua age doesn't matter. Unaangalia bidii ya mtu, venye huyo mtu wako, like alikuwa tu ni kijana kujituma, anapenda job nini. And then ukiangalia mtu mwenye tunaendana na yeye hiyo time, mimi nilikuwa naona like mtu ana shughuli na wewe, akuongelee msiongee. I'm like alikuwa ako na vibe mzuri, that's why nika decide kukaa na yeye na kumsaidia penye mi naweza.
So uamuzi wenu ni upi? Wewe na huyu mzee kwa saizi venye umekuwa hapo, umeamua aje? Ulikuwa unajulikana kwa wazazi wao?
Nilikuwa najulikana, alikuwa anajulikana kwao, najulikana kwetu, anajulikana kwetu pia.
Sasa wewe wakati unasema ulikuwa unajua ana cheat. Still ulijua alikuwa ana cheat na nani? Na anaitwa nani? Still ulikuwa unajua ana cheat na Fei.
Okay, sisi wanawake, si mimi tu peke yake. Ukiwa na chali na kucheat, utajua. But ni ile unakanyangia, unaona huyu jamaa like kuna kitu na gain hapo. Like mi niko na mabiashara, so nikiwa hapo, akiwa hapo, yeye ndiye only mtu mwenye naweza trust kuniangalilia Kazi zangu.
Kwa kazi zako.
So ni ile hata kama najua anani cheat, but ni ile namwekea limit, hata kama anachukua pesa, achukue limit ya pesa mingi. Hata kama ataenda aziharibu huko, sina shughuli naye, namnyamazia tu, but naona tu biashara zangu zinasonga nini, zinasonga tu poa.
Wewe umefungua biashara gani labda?
Mimi nimefungua biashara ya pombe.
Umefungua biashara ya pombe. Unauza pombe?
Aye.
Yaani unauza wine and spirit pombe ama unauza nini?
Kila wine and spirit.
Umefungua wine and spirit yako.
Yeah.
So is there where you work?
Yeah.
Na huyu msee akisema anaenda job, kwa mfano, kwa sababu amechat na huyu demu anajiita nani? Fei, akamwambia anaenda job. Ni job gani anaenda?
Ndio hiyo alikuwa anaenda ya branch ingine iko hapo hapo Zima pia alikuwa anaenda hapo, ndio na mimi niende huko kwingine nini jioni.
So Triza, uamuzi wako ni upi? Kuuliza Pia si vibaya.
Uamuzi wangu.
Uamuzi wako ni upi? Wewe na huyu jamaa, nisikuwe labda nimewaharibia, labda you still gaining this guy. Nisikuwe nawaharibia.
Okay, uamuzi wangu ni eti nilikuwa unajua hiyo time yenye nilikuwa na mtrust and then sikuwa nataka kuharibu mambo cause nilikuwa huko. So saa hii hata ile maamuzi yenye nitamake, hata kama ni kuachana na yeye, hakuna kitu yenye eti itakuwa nimelose kwangu juu yeye ndiye atalose kwake, juu mimi hakuna kitu nitakuwa nimelose cause everything alikuwa anataka nilikuwa nampea, hakuna kitu mimi sijai mkosea, kama ni kumcheat sijai mcheat, simu yangu ako nayo all over. Even if sisi ni wanawake pia utakutana na mtu na mnaongea hivi, mmenena, mnakutana huko kando, but si eti namuonyesha, but unaona yeye anaweka kwa simu. Na sijai mwambia ati oh, usishike simu yangu masaa fulani nini. Every time anataka simu yangu anaishika.
Anaishika. So wewe hujai taka kumcheat?
Sijaipenda.
Umewahi kuwa na heartbreak tena labda before?
Yeah, before nishaikuwa na heartbreak na Nika learn about love ni nini.
What happened? Kulikuwaje?
Hey, ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya kabisa.
Niambie tu kulikuwaje.
It was like una trust bado mtu hivyo, mna invest na yeye and then baadaye anakugeuka, unamkuta hadi ako na demu mwingine huko amemzalisha, ako na mtoto, wewe ndio huyo hapa.
So that is what all about your past relationship.
Yeah, ilikuwa mzuri, ilikuwa mbaya.
Hebu nikuulize labda, na si kwa ubaya. Ulisema hamjai zaa mtoto na yeye. Wewe mwenyewe labda uko na mtoto.
Hatujai zaa. Eh, mimi niko na mtoto.
Wewe labda uko na mtoto.
Eh.
Sasa nikuulize venye uko other guy hapa nje, the person. Tuseme sasa ukapata the real man, upate mtu. Huyu kijana ni mdogo kwako na mimi siongee kwa ubaya. Wacha mimi ni kitu ndaweza kwa advice. Wacha kijana akule rika yake.
Na sikatai hata Mie hujua pia huwa anatembea kwa zile rika zake.
Wacha akule rika yake.
But ni ile naona like wacha niseme hivi, ananiridhisha, hakuna kitu, kama ni kazi ananisaidia, so naona hakuna time ya kwenda kwa mtu mwingine. Yeah.
So ulikuwa unataka tu mtu mwenye unatulia na yeye, usettle na yeye.
Yeah. Wa kusettle na yeye.
Lakini wewe ufeel ni kama unaharibia huyo kijana muda. Kufeel tu kwa sababu unasema ni mdogo kwako, wewe unataka mtu unatulia na yeye, na labda yeye anataka mtu anaweza zaa na yeye. 'Cause labda hata kwa akili ya huyu kijana, labda anaona hawezi kuoa. Umewahi kuwa na demu lakini wewe unaona huyu mtu tuishi miaka ngapi ama tu operate na yeye, huyu mtu siwezi oa. Umenipata?
Yes.
So labda yani jamaa mwenyewe anajionanga huyu hata liwe liwalo, I can't marry this lady. So ndo unaona labda ako na watu wengine huko nje wenye wewe hujui, labda ako na Fei, but pia Fei amehatika kwa sababu Fei amepiga simu na hata hakujua kama ako na wewe. Na the last thing Fei aliongea alisema wacha nishuke kwa gari kwanza, na Fei akakata simu.
Lakini unajua pia mimi sikuwa najua.
Kwa huyo jamaa wewe unaishingi muda upi mrefu?
Kwa huyo jamaa.
Like, ati umeenda umekaa sana. Ni siku ngapi umekaa mingi?
Okay, sikuwangi na shughuli ya kwenda kwake mara mingi, mostly yeye ndiye kuja kwangu. But the time hiyo yenye nikwambia nitoka job late, nikamwambia kuja uchukue tena kwa Nyumba.
Kwa nyumba.
Like that. Na hiyo nyumba pia hata ni mimi nalipa, everything ni mimi namfanyia. Like hata sinanga shughuli ya kuwa unafanya nini. Si mara mingi ni visit kwake. Juu sometimes unaona yule kijana anajiona ni mdogo na kukua kama mimi, maybe anasikia aibu kukaa na mimi pale kwangu.
Kwa.
Na niko na mtoto mkubwa, so naona heri akae na huko. Kama ni kukuja kuja wakati wenye mtoto hayuko, ama mimi naenda kwake.
So wewe unaona ni kama ana feel aibu kukaa kwako?
Ni kama ana feel
Kwani wewe uko na mtoto wa miaka ngapi? Si kwa ubaya, mwenye anaweza feel kukaa huko?
Mtoto wangu? Mtoto wangu ako na 17.
7 ama 17?
17.
17 years.
Yes.
First born.
First born.
Na wewe huoni pia unafanya vibaya? Kwa sababu tuseme kama ako na 17 na wewe unaona vizuri huyu kijana ako na 23 years.
Ah, lakini unajua hiyo ni maisha yangu. Mtoto wangu hawezi ingilia maisha yangu. Like nimempea everything, hakuna kitu yenyewe simnyimi. Ni ile tu pia huyu ana feel ile bound yenye wako nayo. Hataki yani kuwa na bound mbaya na huyu mtoto, anataka tu akaa sisi tukue tu tuko pamoja na mtoto akae tu kivyake.
So mnataka mtoto akae kivyake, wewe ukae kivyako. So hivyo Mkae kivyenu wewe na this guy.
yani sisi tukae kivyetu. And then, unajua kulingana na age yangu pia lazima niheshimu mtoto wangu. Nisionyeshe mtoto wangu reality nimeleta huyu hivyo. 'Cause kama akiona kama sahii mama yangu anafanyanga hivi, so hata mimi kuna time itafika nifanye.
Oh, so what you are doing you are trying to keep respect kwa mtoto wako.
Ataona, yani, hataki kumwonyesha
So hiyo nyumba yenye ulichukua wewe ndio ulichukua mkaange na huyu kijana.
Yeah.
Sababu ya respect ya mtoto.
Ya mtoto.
Now I got you. So what is your take? Jamaa kume happen venye kume happen. So ni dem ama ni boy mtoto wako?
Ni chali.
Ni chali. Haya, so kume happen venye kume happen. Wewe mwenyewe unasema aje?
Kwangu.
Wewe mwenyewe unasema aje?
Kwangu mimi naona tu heri tu iishe tu hivyo.
Iishe tu.
Iishe tu.
So tuseme saa hii upate mtu ako serious mwanaume.
Serious.
Tuseme saa hii upate mwanaume from, wewe umesema uko 20?
Niko 26. Hata kama atanishinda within 5 years sina shida.
Sasa tuseme ukipata mwanaume from 27.
Yeah, ama 30, 32.
Tuseme 27, 30, 31, 32.
Yeah, niko sawa.
hapo Umetaka 32 mwisho.
Ama 35 hapo.
Ama 30, tuseme 35 mwisho.
Yeah.
So ukipata mwanaume, tusimame hivi sister yangu. Sasa ukipata mwanaume mwenye ako tu sawa, utajali?
Sitajali. Niko openly, nimechoka na vijana 'cause ni mengi nimenyamazia, but alikuwa anaona niko mjinga. Yeah.
So unataka mtu ako serious, mtu Atakukeep, Mtu atajua we ni nani.
Mtu ako serious. Kabisa. Yeah.
Hey, men outside there. The lady is here. Si tunamadvertise, but amesema yeye akipata mwanaume serious, mwanaume mwenye atamjali, si vijana ndogo ndogo hizi za kugonga zikinini. Ndugu yangu amebeba mkono pale. Ndugu yangu, sitasema ni nani. Lakini kuna ndugu amebeba mkono pale amesema mimi niko ready. Lakini najua anapenda jokes. Sitasema ni nani. Anapenda jokes. Mwingine ndio huyo, mwingine ndio pia anataka. Umeona huyo mwingine?
Yeah.
Lakini these are making jokes. Hawa ni wale watoto kwa barabara wanapita. Na huyu ni ndugu yangu pia najua anapenda jokes. Sasa tuseme ni yeye. But what I'm trying to ask. So saa hizi ukipata tu mwanaume ako serious outside there, mwenye atakuelewa uko na mtoto wako. Na ni mtu atakuelewa. It will be good to go.
Na mtu hata yani ako ready tusaidiane kibiashara, niko free.
So mimi ningependa kuuliza nini umelearn kutoka kwa hii story? What have you learned about this story?
Mambo mingi sana.
Tukimalizia, kama gani na gani?
Kama si lazima ukuwe umeweka trust kwa mtu sana. Mtu mwenye umeweka trust kwake sana anaweza kuja siku moja kudisappoint.
So umelearn such a kind of a thing.
Yes.
So utafanyaje? Kazi utamfuta kazi, utamwacha kwa kazi, utachukua vitu za nyumba ama what are your plans sasa kumuhusu yeye? Plan zako ni kama zipi?
Okay, kitu yenye naweza fanya nikiwa kama mimi, like hata mi naelewa, yes ni mdogo, but ile kitu yenye sasa itakuwa job naweza mwachia bado job afanye kazi, afanyange tu job, but anything about me ina concern vitu zangu nini nini.
Na akitaka pia mechi umpe?
Hapana. Hiyo sasa ama atafute, akisikia hata basi sasa kunifanyia job kama mfanyakazi, anaweza toka sasa aende hapo nje, atafute job pengine. But kwangu kwa venye ile heshima tu yenye alikuwa amenipea and that kuniangalilia kazi tu vizuri, kwa heshima zangu naweza mwacha aendelee na kazi, lakini akisikia imemchosha anafanya kazi kama mfanyikazi, akisikia imemchosha awachane nayo.
So that is your plan.
Yes.
But sasa kumaanisha pia nyumba utamwachia.
Yeah, sitamwachia, anunue vitu zake sasa.
So ataishi wapi?
Atajinunulia.
Kama huwezi mwachia nyumba.
Nimempea ofa moja ya kazi, akishindwa na kazi atoke.
So ulikuwa unamlipa kwa mwezi?
Sikuwa namlipa, but saa kuna ile pesa yenye yako anakosanga maybe ameniitisha.
Wewe uko unamlipa?
Sikuwa namlipa, but ile pesa yenye alikuwa ananiitisha kwa mwezi maybe nakaa yani inaspendika pesa mingi hata kushinda yenye naweza lipa mfanyakazi. Eh.
So ni mingi.
Eh, ni mingi.
So wazazi wake walikuwa wanakujua?
Yeah.
Wazazi waliongeaje? Hata wewe mwenyewe ukiona you are older than this guy, wazazi waliongeaje?
Okay, mi kitu yenye naweza sema nowadays hakunanga eti wale wazazi wa umefika kwa wazazi wanawaambia anything mnafanya ni vibaya, no. Ukifika, as long as umefika, wanaona umejiweza nini nini, wanakwambia ni sawa, wanakukubali kifamilia, wanakukubali unakuwa wao.
So
And that's why sikuwa na shida. And that's why hata wakati wenye nilitembea kwetu, but mi venye tulitembea na yeye kwetu niliambiwa venye unafanya si vizuri.
Wazazi wako walisema hivyo?
Yeah. But nikawaambia mimi hiyo ni maisha yangu.
Walisema si vizuri aje?
Waliniambia kijana ni mdogo, na mimi nikawaambia hiyo ni maisha yangu.
O, wazazi walijaribu kuingilia wakasema hujafanya vizuri, Hiyo ni maisha tu yako.
Eh, wazazi wangu nikamwambia hapana, hiyo ni maisha yangu. Eh.
So labda kuna kitu umefanya kwa wazazi wao?
Yeah, sijakosa kuwafanyia 1 2 3 and that's why wanaishingi kunisupport, kuniambia nikae huko.
Wamefanyia ni wazazi wake?
Like nimewajengea pia, nimewafanyia 1 2 3 ushago juu kwenye wanaishi ni ushago. That's why nimekwambia nikiamua like nikumuitisha sikuwa namlipa, lakini vitu zenye nilikuwa namfanyia ni mingi kushinda hata zenye naweza mlipa mshahara. Hata nikiamua nikumlipa mshahara hawezi nirudishia. Yeah.
Madam, huyu kijana mlikuwa tu mufanye mambo ya mapenzi ama ulikuwa serious na yeye muoane? Unajua vitu vingine naweza kuuliza uone ni kama nakuingilia sana, but sikukuingilia sana. Huyu kijana mlikuwa tu serious na yeye mapenzi ama mlikuwa tu unajua kuna ile unaweza date mtu useme tunagongananga tu na mimi namsupport. Hizo vitu saizi ziko mingi. Mnagongana, mnasapotiana, lakini wewe mwenyewe unajua hatuwezi oana. Ni category gani ulikuwa umeput huyu kijana?
Category yenye nilikuwa nimemput, nilikuwa nimemweka ile category ya kuwa namweka kwa mind pia yeye ni mzee. Unaona? And like nilikuwa nasema hata kama ni young nitakuja like unajua mtu chukana na mtu hata kama ni matured venye wewe mtakaa na yeye venye unamuonyesha yani mwanamke ndio mimi najua mwanamke ndio uchange mwanaume venye yako, unaona?
Mwanaume,
So mi nilikuwa na hope maybe one day ata change. Yeah.
Ulikuwa na hope labda one day ata change.
And then
But wewe umeona jamaa amekufail.
Amenifail. Then hata ile trust yenye nilikuwa nayo kwangu kwanza sasa hivi nimemshika, itakuwa very easy, hata vitu zangu anaweza enda nazo.
Aanze kuziuza.
Yeah.
So madam, nitakwambia hivi without wasting a lot of time, utaangalia hiyo kamera, labda uko na ujumbe unataka kutuma kwa huyo kijana na kwa wazazi wake. One word tu ama two words. You know, unaweza ambia wazazi wake na at the same time uambie huyo kijana. Tupe.
Okay, mi kitu yenye nilikuwa naweza sema huyu kijana nilikuwa nimempenda sana but amenidisappoint siku ya leo. Hope yote nilikuwa nayo kwangu kwake amenidisappoint kabisa. Sina anything, sina mengi naweza sema isipokuwa kukubali matokeo. Sina anything naweza sema. Mungu tu akuwe mbele, Mungu tu anitangulie. Sina mengi, niko heartbroken.
Jambo.
Eh.
Wacha nimalizane hapa dakika tu moja. So my people, tumesema thank you manze. Whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV, we say thank you and we appreciate. Tumekuwa na mwanadada hapa ameweza kujiongelesha kwa upande wake na amesema yeye akipata mzee anamuweka vizuri, yeye atakaa na yeye, lakini ameachana hizi vijana ndogo ndogo. Unajua najua tu kuna watu wanakumezea hapa lakini hawataki kusema. Utasikia tu Kito, but si kwa ubaya pia mtu kutaka mtu, labda kuna mtu amewatch hii video akaona uzuri wako. Na kama uzuri wako ametaka kuupata, si uzuri wako auchukue tu. Yeah, we don't charge ama tuseme aje. Kama tu ameona uzuri na uzuri iko, wacha uzuri itwe uzuri. Uzuri. Hata kama ameona, unaona pinduka kidogo. Hata mimi nilishinda, lakini wewe ulikuwa unaharibu kijana. Mbona kupea kijana vitu mzito mzito kama hizi madamu pia na wewe?
Lakini si unajua alikuwa anani drive vizuri.
Anakudrive vizuri.
Eh.
Mbona watu wakubwa wakubwa mnapenda ndogo ndogo? Ama ndo zinaingia kwa miguu vizuri?
Eh.
Wacha uongo. Without wasting a lot of time, pia masaa imeenda. We really appreciate for that. So mimi sina lingine, nimesema asante. Na tumefurugana nako, nimekafukuza. Nimekaweka pale nikakaambia, enda mkitaka kuongea muende muongee. Unajua kana kulalia hapa. Kanataka kukukulia hapa kwa kamera hapa.
Ah, alikuwa ananiambia nitakukulia hapa ikiwa kama hii ndio itakuwa the last time commit mimi na wewe.
Alikuwa anataka akukulie pale mumalizanie pale.
Eh, akaniambia kama hii ndio itakuwa tena the last time mimi na wewe kuonana, siwezi kuacha, sijui nini na mimi nikamwambia iwezi.
Acha nikukule hapa.
Eh.
Lakini ulikuwa unacheka cheka.
Ni kama vile ulikuwa unaona hivi.
Ah, sijacheka.
Hapana.
Sijacheka, unajua hiyo time nilikuwa niko na hasira, amenilalia, nasikia uchungu penye niko nilikuwa nafinywa na mawe, so it's like hata nilikuwa kwa pain.
Wewe kwa pain gani?
Yaani nilikuwa na sikuwa comfortable, alafu sasa unajua ni kitu inakuja ikiwa public, so Sikuwa.
Uko comfortable. Lakini kungekuwa mahali watu hakuna hivyo ungesema ni sawa, wacha katambe. Sema, ungesema?
Hapana.
Oh, ungesema. So mimi nimesema thank you manze. Labda kama tumekukosea tutakwambia pole. That is kama tumekukosea. But kama pia umefeel umesaidika na sisi basi.
Ah, nimesaidika sana juu hii mambo ingeenda hivi singewahi jua anything.
Umesaidika. Hatujakukosea. So ingeenda na iende na ikuwe kubwa kabisa.
Ikuwe worse kuliko hedi sahii hedi yani kuweka ku heal wounds wakati ziko ndogo kuliko zikuwe kubwa juu ikikuwa kubwa inakongo shida yani inakongo shida kupona, ndio inaendaga inaoza, inaisha.
Ikuwe kidonda. Kubwa So mimi nitakwambia asante, naweza kurelease tu wewe uende, labda utaacha namba pale in case of anything akupee namba yangu na pia wewe uache namba yako pale, sawa? Kwa ule mwingine achana ule kwa kamera, ule mwingine anajiita Baba Nam, Ule mwenye amevaa trouser ya black, mwenye alikuja hapa first time, enda uache pale, ataweka kwa kitabu yetu ya kazi pale.
Sawa.
Yaani tukikuhitaji tunaweza kupigia, na pia uchukue yetu ya kazi ili in case ukituhitaji unaweza fanyaje?
Unaweza wapigia.
Yeah, in case of anything, kwa sababu sisi ndo tumewitness kila kitu, sawa? Enda tu ufike kwenye wako. My people, mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart KETV official channel. We say thank you and we appreciate. Nowadays official channel official, we bring banger after banger. Na hatutasita kuwapea banger after banger. Huyo ni mwanadada mwenye ametoka kwa kamera anajiita Triza. Triza anasema amekuwa akikatiwa na kijana, but kijana ameweza kumdisappoint. Na mimi sitataka kuambia kitu kingine. Kitu niko hapa. Choose your partner wisely. Unajua ule mtu mwenye umechoose saa hizi, wewe mwenye uko pale, let me be open. Ule mtu uko na yeye pale saa hizi, mume au mke, boyfriend ama girlfriend, imagine jua utakaa na huyo mtu mpaka ukufe. You will hutawahi kuwa na mtu mwingine in life tena kama sio huyo wako. Huyo mtu wako uko na yeye, utakaa na yeye mpaka ukufe. That is why we say choose wisely. When you choose wisely, bas pia uta stay wisely. Mimi nimesema asanti na msiishi na magonjwa kama gonorrhea. Tunatibu gonorrhea, tunatibu kaswende, tunatibu kizununu, tunatibu hizo zote magonjwa za choo na za zinaa na UTI zote na STI tunatibu magonjwa kuumwa na tumbo, mkojo hilo tunatibu. Bila kusahau tunatibu bila pia watu wanakunywa pombe. Kama mtu wako anakunywa pombe sana, tuma namba yako hapa utupigie simu tukuconnect ama tukuletee dawa mtu mwenye anakunywa pombe. Mimi nimesema thing whichever time manze, wache niachie Baba Nam naye pia aingie aliwashe kwa upande wake. Mimi nimesema asante na tupatane next time. Bye bye.